There was a bomb which was discovered during the tilling period of the land, and this bomb was actually a live one. The same was confirmed by the DCI correction. The same was confirmed by the bomb disposal team, which we are.
Mm.
Manze, alafu juu umecheki kuna bomb fulani imepatikana huko Kikuyu. Pasema ati ni kutoka time ya colonials na huko hawa wazungu wakiwa hizo maeri.
Mhm. Mm.
Manze hata nikashangaa sana that hizi stuff unajua tujui vile zinakana, sisi ni za kitambo.
Mm. Mm.
Ati kuna ingine bele nishaicheki kitambo kana kaa hivi kachuma.
Mm.
Ni watu hivi walikuwa wanacheza nayo ati ni chuma.
Mm.
Ndio msembigi akaicheki hiyo shape vile inakuanga hivi, alafu ka kitu kako hivi.
Mm. Mm. Mm.
So akacheki hii si chuma, leteni. So ingine imepatikana, I think ni leo.
Mm.
Na makarao akisema inge explode ina nini area kubwa sana.
Mm. Mhm.
Inaweza beba wase area big sana.
Yeah.
So tunafaa kufunzwa aje ati kudetect bomb. Na sijaiona bomb. Sasa anasema shape, sijui nini.
Huwezi funzwa. Of course akisema shape ni from tunaangalia filamu, tunaangalia movies cause kama like public hawezi kuwa na access hizo vitu.
Movies. DJ Afro.
Polisi, military wako na access kama ni dummy za training and all this, but sisi wengine ni vile tu tunazionanga kwa movie.
Ndio wanajua.
That's how unaweza interpret useme by the way hiyo from the shape unaweza tell, niliona kwa movie hii ni something like that.
Nachikina kaya. So inaweza kuwa ni
Yeah, so kuna traces kama hizo zopatikana. I think in some Kenya by the end ndo nimesikia kwanza, right?
na huko.
Hiyo okay, maybe zimepatikana patikana zile za huko northeastern Garissa, I think hizo waga zimewekwa tu na hao materrorist.
I think hizo.
Mimi nasikia gari ya mapolisi imekanyaga, but nishikuwa na beshi yangu hupiga tu hizi masafa marefu, aambia kuna kambi wakienda like check hizi barabara za corrugation inaitwaje, murram, hiyo tu haijachimbwa haijafanywa nini, so vile gari zopita kuna hizo marks unapata imejichora vile gari huenda, so they don't, hata ukitaka kunyora unasimama tu hapo katikati ya barabara fungua juu kustep hapa kando tu unaweza kanyaga landmine, then yeah.
Yeah, hizo zina, yeah. Na ime nini? Maram. Anya oh. Ufungue mlango unyore. So una make sure tu hizi nini yenye unacheki gari upita hapa, pita tu hapa.
Hizo vitu. So labda sasa walete units on the suspected areas wafanye sweep au wase wa EOD wa sweep wanakwanga na device za kudetect, but sisi wananchi ai zitatutandika tu just kama.
Area. Shit, manze hiyo ni tricky jo. Ile ati ti, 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 ti. Mimi hata naweza ona niende nikapimishe. Mimi nikidhania ai chuma yote.
But the best thing ni most of them kama hizo zinatumika na military zinakwanga very stable. Like I mean, iwezi explode on its own, lazima ikuwe detonated.
Haiwezi nini tu hivyo. Manze. Sasa imagine ukilima uigonge.
Otherwise zingekuwa noma. Hizi tu loko loko ndo zinaweza explode anytime, ni very stable.
Lakini hizo za military ni mtoe pin na nini na nini.
Mtoe pin ama ikuwe na something to ignite, iwezi blow on its own.
Shit.
Yeah, so yeah, ni mother alipata ama ni msee ya mwanaume?
Ni yote check ni aje. Wanasema mwanaume.
Mwanaume.
Mwanaume ndiye alipata.
So mother alikuwa wa cheetah.
Mother alikuwa cheetah jo.
Cheetah like the animal, eh?
Jo hapo manze. The hand.
Not cheetah the person.
By the way, huyo mother na yeye ati inasemekana alipata hiyo cheetah.
2 years ago.
Kakuwa kales.
So ni miaka si imepatikana ni story ya jana juzi.
Jana juzi.
So ilikuwa 2 years ago, tulikuwa when 2022 hapo hivyo, right?
2 years ago. 2 years ago ni kama sisi tuking'ang'ana election huko, yeye analea kanini.
Eh,
So alikapata kwa kadogo, kaanza kukalisha nini nini, nikapet. Na sasa hii kamekuwa kabigi. Mwanzo wachiki hawa sio kila mtu hapo anajua hizi this yeah.
Yeah, hii cheetah si ni ya mother fulani, mama boy.
Yeah, kama anakaguza guza hivi kwa kichwa.
Eh.
Jua hata watu wanashangaa umeishi nayo aje. But I think since kama kajai kula kitu ja nini, hiyo damu, I think haiko huko. Hata inashangaa ni nini mwanibeliza. Mimi tumekaa na huyu mother for 2 years.
Yeah. Sasa alikuwa wame connect fiti.
Sijai mdishi. Fiti sana manzi. Hiyo I think, lakini hatuwezi kuachia. Juu tukakuachia ikumade alafu tutaanza kujilaumu. So jo KWS
KWS wamekuja na Katiba.
Yeah, amekaa hapo hivyo akaambia act it's not allowed.
According to Kenya Wildlife Conservation Management Act, sijui blah blah blah, hairuhusu.
Yeah. Ah, you can't have a wild animal with you.
But ni fiti.
Yeah. But then that was quite good.
I hope atapewa chance ya kuwa anaenda kukavisit. But kameachiliwa into, of course kamepigwa matest nini nini.
Sijui ima Nairobi Safari Walk ndio wameipeleka. I think niliona waki inject ni nini. I think hiyo ni kufanya kalalo i transport. Alafu sasa tu wakaiachilia Nairobi Safari Walk.
So ikifika hapo itakuwa caged ama tu itaachiliwa?
So yeah, I think ni kuachiliwa, lakini naona nika upewa food. Sasa ndio tu nini to discourage kwenye kukulana sana, tunawarushia manyama. So most of the time unaona hata malaya zinarushiwa tu manyama. So wataniletea.
But hizo zimewekwa mahali, si kama Nairobi nini National Park.
Yeah, I think hii inaitwa Nairobi Safari Walk. So I think ni zinafungiwa.
Oh. Ziko, yeah, like
Yeah, ni kama zinafungiwa. Juu I think ikienda huko ndani itapelekwa mbio sana since kajazoea kuhunt. But pia kalikuwa kako very sad.
Katakufa njaa.
Iko very sad jo.
Wadhika kibebwa kaka feel fiti kupart na mother.
Manze. Yeah.
Unajua sasa washa create your bond. I guess hata wakipatana huko like anaweza, cause zina bond through the, unaonanga hata dogi, ukitaka dogi kujue like ina ukipatia ikismell hapa like ina,
So ita smell vile una smell hapo.
yeah, sasa hiyo ndo itakuwa like inaweza kusense ikijua, ah, huu ni cause iko na iregister hiyo harufu yako kwa
Oh. Shit. Kwa mblane. Ah, manze hiyo ni by the way 2 years ni kujaribu.
Ni kujaribu.
Na sasa huyo mother hakuwa anajua ama ikuwa threat.
No, alikuwa anajua.
Juu unachipile vile ina grow na cheki zi. Ikigrow hivi, juu si kaa paka, unajua paka kata maintain.
Whether inaweza
Hii naona hii inaenda kuwa refu nitakuwa hey. Alafu hizo kucha, hizo meno.
But hata ushicheki kama ushaikuwa na dogi home. Napata kuna time naangalia, Bosco leo hataki mchezo.
Wacheki leo.
Musyoka leo hataki mchezo.
Leo sijui ni aje.
Kuna vile unauaga unamchezea but kuna look amekupiga ai ukasema yo, hapa yuko in the mood, so unaweza imagine that look coming from a cheetah.
Mzee Unajua leo iko in the mood. Manze na ni Garissa jo. Hiyo ni kujaribu. Hiyo mnyama kusurvive nayo huko zee.
Hiyo ni noma and it's one of the most dangerous wild animal.
Hiyo hata ni animal.
Yeah, ni mbaya cheetah.
By the way, I think the fact that kalikuwa kadogo, kakuwa kame.
Sasa kwa kadogo kana najua.
Kanapewa maziwa na sasa, mgeni akikaa mzii.
Kidogo upate kamepata ugali.
Maybe kalikuwa kanakula di ugali. Kaka nashangaa mwanza kuniletea manyama sijaiva. Lakini by the way ilikuwa poa. At least pia KWS akama kazichukua. At least kuoneshana pia wanyama wenyewe kuna rule huku hivi na laws za kufuata, so lazima tu tukabebe.